Great I am. You are the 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 great I am. Basi nachukua fursa hii kuwakaribisha katika neno la Mungu masaa na majira haya. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ametuhifadhi, ametulinda. Nataka kuzungumzia kuhusu uweza wa neno kushikilia kila kitu. Uweza wa neno kushikilia kila kitu. Na kuna vitu ambavyo huwa kama mwanadamu tunatamani ya kwamba vikae pamoja. Kuna vitu ambavyo huwa tunatamani ya kwamba vikapate kushikiliwa pamoja, na hilo ndilo tamanio la mioyo yetu. Lakini mara nyingi kuna hali ambazo huwa zinatukumba, zinatughafilisha kiasi cha kwamba hatuoni mwelekeo wa maisha. Lakini leo nataka kuambia ya kwamba maneno ya kinywa chako yanapoambatana na uweza wa nguvu za Mungu, basi yote yanawezekana. Nataka kusoma nawe katika kitabu cha Marko, mlango ni ule wa 11 fungu na 12. Nayo maandiko yanasema ya kwamba hata asubuhi walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Tunaporuka fungu la 21, Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote mnayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hivyo tunapata hapa ya kwamba hadithi ya Yesu na wanafunzi wake, Biblia inasema kwamba Yesu alitoka na kuelekea katika safari, na hasa walikuwa wanaelekea Yerusalemu. Lakini wakati alipofika Bethfage, Yesu akaona njaa na akaona mtini, lakini alipofika pale hakuona matunda katika ule mtini, na ndiposa Yesu akaulani ule mti. Na maandiko yanasema ya kwamba wakati walipoenda Yerusalemu siku ya pili wakirudi, ndipo pale ule mtini Petro akauona na akamwambia, Bwana Rabi, tazama mti ulioulani umenyauka. Yesu akawaambia ya kwamba yoyote mtakayouambia mlima huu ng'oka, ukatupe baharini, na usitie shaka basi itakuwa. So nataka kuzungumzia kuhusu nguvu ya neno inayo na uwezo wa kushikilia kila kitu, na tunaona kwamba kila kitu kina uwezo kinaposhikiliwa na nguvu ya Mungu, neno la Mungu, basi kina uwezo wa kuweza kuja kwa pamoja, kina uwezo wa kushikiliwa. Naposoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza fungu la kwanza mpaka 30, maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliumba ulimwengu na vitu vyote kupitia kwa neno. Na unaposoma vizuri inakwambia kwamba Mungu alisema iwe na ikawa. Kwa hivyo kila kitu ambacho Mungu anakinenea basi huwa kinashikiliwa kwa pamoja. Na tunaona ya kwamba katika uumbaji kila kitu kilikuja na kikashikiliwa pamoja kupitia kwa nguvu ya neno lake. Tunaposoma katika Ezekieli mlango wa 37 tunapata ya kwamba Mungu alimchukua mtumishi wake Ezekieli na akampeleka katika lile bonde lililo na mifupa mikavu. Na mifupa mikavu ile ilikuwa ni mifupa ambayo imetapakaa, mifupa ambayo ilikuwa haina matumaini, mifupa ambayo imekuwa pale kwa muda mrefu. Na tunajua ya kwamba mara nyingi mifupa inapokuwa mahali muda mrefu, kuna uwezekano wa mifupa ile kuliwa na wanyama, fisi, kunguru. Kwa hivyo uwezekano haupo kwa mifupa ile kuwa yote iko kamili. Lakini Mungu akamuuliza Ezekieli, kwa sababu Ezekieli alipotazama mifupa ile kwa macho ya kiwanadamu ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini Mungu akamuuliza swali ya kwamba je, mifupa hii inaweza kupata uhai? Ezekieli akatazama na akajua ya kwamba katika mtazamo wa ukiwanadamu basi haupo uwezekano wa mifupa ile kupata uhai. Lakini kwa sababu alijua yule ambaye alikuwa ananena naye, the creator over everything, ambaye aliumba kupitia kwa uwezo wa neno lake, akamwambia Bwana, wewe unajua. Ndiposa Mungu akamwambia Ezekieli, itabirie mifupa mikavu, uiambie ya kwamba lisikieni neno la Mungu enyi mifupa mikavu. Na maandiko anasema kwamba kupitia kwa neno la Ezekieli lililoambatana na uweza wa Mungu, mifupa ile ikasogeleana. Na nataka kusema hivi ya kwamba chochote ambacho unakizungumzia katika maisha yako, chochote ambacho utakinenea katika maisha yako, kinapoambatana na nguvu na za Mungu, basi kile unachokiombea kina uwezo wa kuja pamoja na kushikiliwa, hata kama na kinaonekana kana kwamba hakuna matumaini, lakini unapokizungumzia basi kina uwezo wa na restoration. Chochote ambacho unakizungumzia katika biashara yako, chochote unachokizungumzia katika familia yako, chochote unachokizungumzia katika maisha yako kina uwezo wa kubadilika tena, kina uwezo wa kuwa kutengenezeka tena, kwa sababu unatumia neno ambalo linaambatana na nguvu za Mungu. Kwa hivyo wakati unapotamka maishani mwako kushindwa, unapotamka kuchanganyikiwa, unapotamka kushindwa, basi unapata kwamba that word ambalo umelirelease katika hali ile, basi ndivyo litakavyokuwa. Ndiposa maandiko yanasema katika Marko 11 ya kwamba Yesu aliulani ule mtini, na ule mtini ulikuwa una masikio. Ile mifupa ambayo Ezekieli alitabiria ilikuwa ina masikio. Kwa hivyo hata hali ambazo uko nazo, yale ambayo kwako ni mazito yana masikio, because when you release the word of God, unapoachilia neno lililoambatana na nguvu ya Mungu, basi vina uwezo wa kusikia. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo katika nyumbani kwako, wakati unapoamini na kuvizungumzia kupitia kwa nguvu ya neno la Mungu, zitaanza kubadilika. Kuna mambo nyumbani kwako, wakati ambapo unayazungumzia kupitia kwa nguvu ya neno la Mungu, hali zile zinaanza kubadilika. Kuna vitu maishani mwako, vitu kazini kwako, vitu katika watoto wako, wakati unapoanza kuzizungumzia kupitia kwa neno la Mungu, basi zitaanza kubadilika, because anasema ya kwamba mtakapouambia mlima huu ng'oka. Kumbuka Yesu alilani mtini, na tunajua kwamba mtini ni mti kitu kidogo, lakini Yesu akawa upgrade, akawaambia mutakapoambia mlima. Tunajua mlima kung'oka mlima mpaka uje na magreda, unahitaji logistics, unahitaji mainjinia ili uweze kuhamisha mlima, si kazi rahisi. Lakini Yesu anawaambia ya kwamba mutakapokuwa na imani, basi munaweza kubadilisha hali. Kwa hivyo wakati unapotumia neno linaloambatana na imani na neno la Mungu ndani yake, basi yale mambo ambayo hayawezekani yanawezekana. Yale mambo ambayo hayawezekani kwako yanawezekana kupitia kwa nguvu ya neno la Mungu. Kwa hivyo kuna miti maishani mwako, kuna milima maishani mwako, kuna milima katika watoto wako, kuna milima katika familia yako, kuna milima katika kazi yako. Lakini wakati ambapo utaanza kuyazungumzia kupitia kwa nguvu ya neno la Mungu, basi zitaanza kubadilika. Haleluya! Kuna milima katika watoto wako, kuna milima katika mke wako, kuna milima katika mume wako, ambayo kwamba utakapoanza kuyazungumzia na unapoamini ndani yake vitaanza kutii. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wake chomboni, na wakati alipokuwa nao pale chomboni, mawimbi na dhoruba vikapaa, vikawa juu sana, chombo kikaanza kuzama. Hawa wanafunzi walikuwa ni wataalamu wa bahari. Wanafunzi hao walikuwa ni wavuvi, wakatafuta mbinu jinsi ambavyo wanaweza kujiokoa, lakini Yesu alikuwa anajua what was happening and he wanted to teach them something about the power ambayo kwamba wako nayo. Na wakati waliposhindwa, wakamwendea Yesu, akamwambia Yesu, tazama tunazama. Yesu alipoinuka akawauliza, imani yenu iko wapi? Na akakemea dhoruba, nao wakaanza kushangaa, huyu ni nani mpaka dhoruba na upepo vinamtii? So wakati huu ni hali gani ambazo unakumbana nazo? Ni changamoto gani ambazo unazipitia? Lakini leo nataka nikwambia kwamba utakapoanza kuzizungumzia kupitia kwa nguvu ya neno la Mungu, basi zitaanza kutii. Unahitaji nguvu ya kiungu, the supernatural power to be able to do this. Unahitaji nguvu na uwezo wa juu kukuwezesha wewe kufanya haya. Nyumba yako inangojea neno lako. Mke wako anangojea kusikia sauti yako. Watoto wako wanangojea kusikia sauti yako, the voice, the direction ambayo utawaambia.
Sometimes vitu vingine vinapo happen maishani mwetu, we need to know that we are given the power and authority. It is just to speak the word and everything will be done. Kuna vitu vingine si kulalamika, kuna vitu vingine si kuhangaika, useme mimi ni hali yetu, useme mimi tumerogwa, useme sisi ndivyo tulivyo. Hapana, unahitaji kutumia neno la Mungu. Kwa hivyo maisha yako yako vile yalivyo ni kwa sababu ya lile neno ambalo ulilitamka mwanzo. Watoto wako wako vile walivyo kwa sababu ya yale ambayo uliyatamka pale mwanzo. Biashara yako iko hivyo ilivyo kwa sababu ya lile neno ulilotamka pale mwanzo. Kushindwa, kuchanganyikiwa, kukata tamaa. Lakini sahihi, it is the right time kwako wewe kusimama na kuongea and give your situation direction. Ni wakati wa kupeana mwelekeo kupitia kwa neno la Mungu. Wote ambao Mungu aliwaita, watumishi wote ambao Mungu aliwaita katika huduma, aliwapatia kitu kukitumia. Musa alipewa fimbo, Daudi akapewa ile sling, Samsoni pia. So chochote ambacho unacho siku ya leo ninakitangazia ya kwamba ukapate kwenda kikatumike. Shetani hakutambui wewe, lakini anatambua nguvu ya Mungu iliyo ndani yako. Satan does not recognize you. It's only the power of God in you. So Mungu anakungojea siku ya leo uweze kuachilia neno. God is waiting for you to release a word. And the name of God will be glorified. So siku ya leo nataka kuambia hivi ya kwamba there is power in what you say. Kuna nguvu ya lile unalonena. Kuna nguvu ya yale unayotamka. Wakati unapomtamkia mtoto wako kwamba ni mjinga, ni mpumbavu, that's the direction ambayo mtoto wako atachukua. Unapotamka ya kwamba mimi hali zangu ndivyo nilivyo, that's the direction that your situation will take. Unapotamka kazini kwako ya kwamba mahali hapa pana shida, ndivyo itakavyochukua mwelekeo. But today I want you to release a positive direction to your family, positive direction to your wife, positive direction to your husband, positive direction to your children. Just a word. Kwa sababu Ezekieli alipoambiwa atabirie mifupa mikavu, ingekuwa mimi na wewe tungesema Bwana, hapana, hii mifupa imekaa muda mrefu, hii mifupa hii. Lakini Ezekieli alijua ya kwamba through the word of God, kupitia kwa neno la Mungu, basi mifupa hii inaweza kupata uhai. Na ndiposa alipoitabiria, Biblia inasema kwamba ikasogeleana, akatabiri tena ikajaa nyama, akatabiri tena upepo ukaja ukaijaza, na wakasimama kama jeshi. Kwa hivyo kunalo tumaini hata katika yale ambayo unayaona ya kwamba yamefika kikomo, yale ambayo unakuta ya kwamba umejaribu haiwezekani. You need to speak the word, neno ambalo linaambatana na imani, neno ambalo linaambatana na nguvu ya Mungu. Ndiposa nikakwambia kwamba you need supernatural power, not just mere words, lakini supernatural power. So masaa haya nataka kukwambia ya kwamba neno la Mungu lilikuwa na uwezo wa kushikilia kila kitu. Na I believe that when you speak a word, just one word that is accompanied by faith, accompanied by the power of God, then whatever obstacle that you have, whatever the situation you are going through, it will obey.
So I release the power of God over your life for you to realize the power that you have in you, because there is a treasure hidden in earthen vessels. Kuna hazina iliyofichwa katika chombo hiki cha udongo cha kibinadamu, but Mungu anakitumia kwa utukufu wake. So I want you from today start speaking positively kuhusu hali zako, anza kuzinenea na zitasikia na Mungu atatukuzwa ndani yako. So may the Lord bless you. May he continue to uplift you to another standard for his glory. God bless you so much. God bless you so much.